Na ukiona tukitembea namna hii, mimi ni kama yule John the Baptist mwenyewe anakuja. Na kila mahali tumepita leo asubuhi, nimeambiwa kwamba nimwambie mwenyewe akuja haraka iwezekanavyo. Na ujumbe atapata leo hii kwamba nyinyi watu wa Gatanga mnahitaji atembee pande hii, fungue barabara hii, asalimiane na nyinyi ama namna gani? Basi namna hiyo. Sasa ninawaomba tafadhali wananchi, jambo moja tu tafadhali nawaomba. Tusikatie yale maagizo tunapewa na Mheshimiwa Rais wetu na tukae sisi wote pamoja. Mimi nakubaliana na hawa viongozi wenu, wajumbe wabunge, vile MCA wenu wamesema hapa na wale viongozi wengine. Wakati huu ni wakati wa kazi, ni wakati wa kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo imetekelezwa, ni wakati wa kuhakikisha kwamba ahadi zilizotolewa na rais wetu na viongozi wengine wetu wa kitaifa zimekamilika ili tusaidie wananchi wetu. Hilo ndilo jambo la maana wakati huu, na ninawaomba tafadhali tusigawanyike. Sasa mambo ya kugawanywa, mnaambiwa hawa ni wako namna hii na wale ni wako pande ile ingine na hii iko namna hii. Hiyo ni kitu ambayo itaharibu nchi yetu. Tafadhali tukae sisi wote pamoja kama wananchi ambao tumebarikiwa kuwa na nchi ya amani na nchi nzuri kama hii nchi yetu ya Kenya ilivyo. Sisi kama viongozi wa serikali tukiongozwa na Mheshimiwa Rais wetu tutahakikisha kwamba ahadi zote zilizotolewa na miradi yote ya maendeleo inaendelea mbele. Hatutaki kazi ya serikali isimame katika sehemu hii ama sehemu nyingine yoyote ya nchi hii.